Mimi nilipata ajali. Na ajali ambayo nimepata ilikuwa ni ajali mbaya sana, ilinipelekea mimi kukosa mpaka kizazi. Na mimi siwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito kwenye maisha yangu, na siwezi kuwa na mtoto wa aina yoyote kwenye maisha yangu. Na vidhibitisho vyote ninavyo. Nimeshangaa sana kuniambia kwamba wewe una ujauzito wangu, na ndio maana nilikuuliza, huo ujauzito ni wa kwangu kweli? Kwa maana nilikuwa siamini, kwa maana nilikuwa napingana na dokta, kwamba dokta alichoniambia naona alichoniambia nielewe kipi. Lakini nimegundua kwamba mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke bado mimba. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani na hiyo mimba umeitoa wapi?
Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu.
Mbona mimi nishikie viatu vangu? Wewe vipi?
Twende nyumbani.
Nishikie viatu vyangu.
Umesikia mimi nakusindikiza na kuonea tu huruma. Twende bwana. Ujue saizi usiku.
Moyo niache nilewe nifurahi.
Twende nyumbani bwana.
Nakotoka majanga no manishai. Moyo nyumbani sitaki kuwahi.
Jamani.
Maana mpaka kwa mangi ananidai.
Action, action, action. Twende nyumbani bwana.
Sasa nilewe mpaka asubuhi.
Oe. Nitakuja kukuacha usiku. Twende nyumbani bwana.
Mbona umeng'ang'ania sana wewe vipi?
Twende nyumbani usiku.
Kwani mimi kila siku unanipeleka gari ya leo?
Bwana, twende nyumbani.
Natembea mwenyewe.
Nakupeleka nyumbani, wasije watu wakakufanya vibaya kwa kosa kunipa deni langu. Twende.
Nina kibaya kipi nilofanya mimi umri huu kibaya kipi?
Kuna wauni usiku, kuna vibaka. Twende nyumbani. Twende nikakuacha nyumbani kwako.
Moyo nyumbani sitaki kuwahi.
Kelele bwana usiku saizi.
Maana mpaka kwa mangi ananidai.
Twende nyumbani.
Nilewe mpaka asubuhi.
Wewe sikia, sikia sasa, sikia. Sikia. We mama sikia.
Nilewe. Nataka nilewe.
Nyumbani kwako pale umepaona pale. Unanisikia? Na kuacha nyumbani kwako pale uende.
La, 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 la. Oh. Chozi latoka nashindwa kusema, chozi latoka lanifanya niwe juu, chozi natoka nashindwa kuhema, chozi lanifanya
Nimeambiwa na ujauzito. Yaani hapa mimi na wewe tunaelekea kuitwa baba na mama.
niumbuku. Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu
Kwa hiyo kwamba nitakuwa nina uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Sasa dokta, kama haiwezekani, kwa nini mke wangu ni mjamzito?
maumivu, naumbuka tu, naumbuka mimi.
Kesho asubuhi najua pombe itakuwa imesha kuisha, nataka hela yangu. Najua tutaonana, tukionana mimi na wewe utanilipa hela yangu, sawa?
Bado unanidai tu, tumalizane.
Na we mama, tumalizane kwa lipi?
Shida iko wapi mama?
Tumalizane kwa lipi?
We tumalizane kivyovyote.
We mama ujue mtu mzima sana wewe.
Mtu mzima mi sio jalala wala sio jifya. Mimi Mariamu au Mamoto au Mama Queen au Mama Vai.
Nataka hela, nataka kumalizana kwangu mimi na wewe ni hela. Cash 150,000 ndio tunamalizana.
Sio swala.
Sasa sikia. Pita hapa nyumbani kwako pale. Ukifika pombe zikikutoka tu pale uende. Lakini
Nipe viatu vyangu.
Viatu nakupa. Nisikilize, nisikilize.
Alafu uone kama mimi sifiki nyumbani kwangu.
Nisikilize kwa makini. Kesho pombe zikikutoka, deni langu liko pale pale. Sawa? Uende, lakini kesho kumbuka hela yangu. Nenda hujalewa.
Nataka nilewe mpaka asubuhi.
Pombe yenyewe moja tu umeshalewa hiyo.
Nilewe.
Dr. Alex, mbona leo umekuja mapema namna hii?
Yeah. Da, kiukweli leo nimewahi sana.
Naona na mbona bado umekaa hapa mpaka saa hizi?
Nimeona nipumzike hapa kwa sababu kichwa changu leo hakiko sawa kabisa. Hivi mimi najiuliza, hivi kuna watu wanaishi na familia yangu kama ninavyoishi nao mimi? Mbona familia yangu mimi imekuwa changamoto sana, kila siku ni vioja kwangu.
Dr. Alex, usitake kuniambia una matatizo na familia yako.
Hapana. Ni matatizo ya kawaida tu ya kifamilia tu. Unajua ndio maana nikwambia leo kichwa changu hakiko sawa kabisa yani. Nipo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo nahitaji faraja yako kwangu.
Dr. Alex, kweli?
Yeah.
Oh, Mungu wangu.
Hivi utakuwa na mawazo hayo mpaka lini? Na jambo tayari limeshatokea. Eti relax bwana.
Sasa na relax vipi? Aliyakuwa unajua kabisa Alex ameikataa mimba, amesema sio yake. Mimi sura naiweka wapi? Na kama amesema sio yake, unafikiri ni ya nani?
Ameikata.
Itakuwa ya kwako. Sasa mimi nafanyaje hapa?
Alex amekataa mimba. Anakataaje mimba wakati wewe ndio mke wa ndoa? Nani kamwambia kitanda kinazaa haramu? Wewe ondoa shaka juu ya hilo.
Unisikilize. Yaani hapa kuna tatizo tena sio dogo, tatizo kubwa. Umeelewa? Nasikia sijui alipata ajali, sijui ilikuwaje. Yaani mimi vitu anavyoniambia hata sielewi visense kabisa kwenye akili yangu. Najiuliza hapa mimi nafanyaje, maskini nafanyaje, nishakanyaga.
Wewe Alex kwangu mimi hana la kusema.
Ah, kweli siku njema huonekana asubuhi. Yaani wakati natoka huko kote sikutegemea kama ningefurahi. Kwa hiyo unahisi kabisa mimi ndio furaha yako?
Yeah.
Ah! Basi sawa. Kama unaamini mimi ndio furaha, na kuahidi nitakupa furaha siku zote ambazo unanihitaji. Na siku zote ambazo utakuwa una huzuni, na kuahidi nitakuwa upande wako wa kushoto.
Asante sana kwa ukaribu wako. Nitafurahi.
Basi sawa, Dr. Alex. Twende basi nikupeleke dressing room kwa ajili ya kuchange kwa uniform, tuingie kazini, maana si unajua sio vizuri wagonjwa wataanza kuingia sasa hivi.
No. Katika siku ambazo siko sawa ni leo. Yaani leo sijisikii kufanya kazi aina yoyote ile.
Basi sawa, usijali.
Nimekwambia nitakuwa kushoto kwako, kwa hiyo twende basi ofisini kwako nikakupigisha story kidogo niweze kukuliwaza.
Sawa.
Iwe isiwe, hiyo mimba ataikubali. Asinitie aibu mimi. Tena asinitie aibu kabisa. Sasa sikia. Huyo Alex aikataa hiyo mimba, aikubali. Kwani damu yake si ndo damu yangu? Sasa iwe yake, iwe yangu, hiyo ni damu yetu.
Unarahisishaje mambo? Unarahisisha mambo.
Akikataa yeye, mimi naikubali. Utakula muogo.
Maana yako nini kusema hivyo?
Si tutaondoka hapa turudi zetu kijijini.
Nitasielewa. Kuna mambo yanaenda nyuma narudi mbele. Mimi nitasielewa.
Ila ondoa hofu. Yataisha.
Queen, hivi mama yako akijua kwamba uko hapa, huoni kwamba utaniletea shida?
Sasa wewe unawaza nini? Wewe achana nao. Mimi nilikupeleka nyumbani wenyewe wakaukataa. Wao walitaka iweje? Mimi hivyo tu nimeamua nije nikae na wewe hapa.
Yaani kwa ninavyomjua mama yako, kile chuma. Yaani atakuja hapa balalue. Hivi unajua kwamba hiyo ni shida? Oh, nani?
Uyuda hapa.
Familia. Ingia mwanangu. Vipi wewe jamaa?
Mwanangu wewe, mwanangu unatisha. Unajua sijategemea.
Hamna mwanangu, lazima tuenjoy kidogo. Niko na mchumba hapa mwanangu. Tumepitia madhira kadhaa hapo nyuma, kwa hiyo lazima tupate time ya kukaa kurelax kama hivi mwanangu. Karibu.
Queen, si unaona mambo haya? Eh? Ungejinyonga leo hii ungekuwa una enjoy namna hii. Mwanangu sikuamini kama mtaweza kuwa tena rafiki yangu.
Au vipi?
Sema nini mwanangu? Mwanangu mishemishe mwanangu natoka huko lakini mwanangu njaa inaniuma kinoma. Najua saizi umevuta jiko nini? Kuna kimsosi.
Bana, sikia Yuda mwanangu, sisi hatujapika. Tukipika sitakushtua, wewe nenda.
Au sio mwanangu? Sema nini? Niacha nijikatae.
Fresh mwanangu.
Ila Queen,
Mzee, mimi na mwenzangu hatuko sawa kabisa humu ndani. Mimi mzee wangu nilishawahi kupata ajali, nadhani unajua kabisa kwamba kuna ajali ambayo nishawahi kukwambia kwamba ilishawahi kunitokea. Lakini mzee, katika ile ajali ambayo imenitokea mimi ilipelekea mimi kupoteza baadhi ya uwezo wangu katika mwili wangu. Mzee, mimi sina uwezo wowote ule wa kumpatia mwanamke yoyote mimba. Sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote ujauzito. Alafu mwanamke wangu ambaye nimekaa naye miaka yote hajawahi kupokea ujauzito. Kipindi hichi anakuja kuniambia kwamba ni mjamzito.
kuna kitu nataka kuondoka hapa nimekikumbuka. Na iko kitu siwezi kukisahau hata siku hii. Yaani nikikutana tuna sura yako ya mama yako, yani mimi nakiamsha. Kitu kimoja. Kwani hela yangu vipi?
Wewe na usitaki kunichanganya. Sikia nikwambie mimi huko mimi nishatoka. Hela yako ukitaka wafuate wenyewe huko wakupe hela. Mimi kwenye hela tena usinihusishe. Niache ni enjoy na mpenzi wangu.
Au sio? Sasa hivi mmeshapatana ndio mnanijibu hivyo au sio? Sema nini? Oya, mimi najikataa. Ila sikia, ukirudi kwa bi mkubwa wako usisahau kumwambia.
Fresh mwanangu, hamna noma.
Mimi nachomoka. Oya Queen, nakusisitizia tena usisahau. Naenda.
Fresh nakusikia mwanangu kuivisha. Baby, ni kwamba Yuda anakudai au?
Andai mimi, anamdai mama.
Sasa ndo angekuwa nakupelekea moto kama hivi.
Sasa kwani wewe rafiki yako umjue viko kituko? Yeye ameona anamdai mama, anataka tudai familia nzima.
Sema naye Yuda yani. Yaani Yuda mwanangu yule ndo. Yuda akikukopesha kitu. Hehe. Jiandae kuwekwa mabango huko mtaani.
Hivi ile jina la Yuda kwanza alipewa na wazazi wake au?
Kwa ajili ya vitu kama hivyo, nadhani kwamba pewe na wazazi wake jina kama hilo hawamtaki au.
Maana kuna siku alinikimbiza kisa deni. Nilikimbia.
Haya bana, wenyewe watamalizana. Kwa hiyo masufuria yako.
Kwanza nikupe hongera Alex. Nami sasa karibu nitaitwa babu. Lakini mwanangu, kitanda hakizai haramu. Hiyo mimba ni yako.
Mzee, unipe hongera ya nini? Unaipa hongera kati ingalikuwa hiyo mimba sio ya kwangu? Eh? Mzee, nimekuambia hivi, dokta wangu mimi ambaye niko naye kazini, ambaye anajua kila kitu kuhusiana na mimi. Mzee, mimi sina uwezo wa kumpatia binti yoyote, mwanamke yoyote ujauzito. Kwa miaka ambayo nimekaa mimi na mke wangu angeshapata ujauzito. Lakini cha ajabu safari hii ndo amekuja kupata ujauzito. Hiyo hainiingii akilini mzee. Na tena hainiingii akilini kabisa. Lazima nijue ule ujauzito ni wa nani.
Alex!
Vipi?
Mwanangu yuko wapi?
Vipi?
Unajua huyu anajua mwanangu mimi yuko wapi. Shanifahamu eh? Si chini ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Namkuta naye, alafu kwamba unaona mpaka ameoniona tu amegeuka ataka kukimbia kutokana kwamba anajua maovu yake ni kitu gani.
Achana naye ba mtu. Huyu kadimtemo atumla makochi, achana naye. Yuko mpumbavu anomchukua mtoto wetu sasa hivi. Wewe twende tu tukamwangalie.
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda minajilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi la baba nimedata na ba, nitakufa kwa ba. Huku nako kuna vibweka, tunguli nyanga zinatumika, mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara, so vijana so wazee, mpaka watoto asobale, anagawa tu stare kwenye penzi la ba, ili penzi la ba, nampenda ba.